Katika kichujio chetu ili iendelee kuchuja na maji.
Kwa hiyo nakwenda kusafisha sasa, tupate kisadi cha tini, sio?
Tutaendelea kuchuja hizi kunde mpaka maji yote yatoke, na baada hapo basi tutakuonyesha jinsi ya kuanza kukaanga katika mafuta ya moto.
Kunde nusu kilo tunaweka kijiko kimoja na nusu cha baking powder, lakini ni tiara kwa sababu zile baking powder za boksi si nzuri kama zinakereketa. Napenda kutumia tiara. Kwa hiyo utaweka kijiko kimoja kwa sababu sisi tumefanya robo hii. Kwa hiyo tutaweka kijiko kimoja cha baking powder. Kama ni nusu tutaweka viwili, lakini huchanganyi kwa pamoja, utagawa nusu nusu, kwa sababu unajua baking powder ikikaa inaumuka, baadaye zitakuja kufanya tabu kwenye kuchoma. Kwa hivyo unazigawa hata sehemu mbili.
Kuchoma, okay.
Kwa hiyo kama hii robo tunafanya, kama ni nusu, kwa hiyo utagawa mara mbili. Kijiko kimoja cha chai unafanya unapika, baadaye unachanganya tena unaendelea. Kwa hiyo sisi ni robo, kwa hiyo tutatia kijiko kimoja baking powder.
Okay. Kimoja. Sawa.
Tungewekea kitu imeza. Sasa hapa tutafanya kwanza ichanganyike hapa hapa, umeona hiyo? Kwa sababu saa nyingine baking powder inakuwa na vidonge vidonge. Kwa hiyo sasa kabla ya kuchanganyisha kote, hakikisha kwamba hapa pamesha, unaona inavimba hii, inaumuka eh?
Changanyika.
Kwa hiyo hapa ndio sasa tutawasha. Kabla ya kuchanganyisha kwanza kule tuwashe jiko. Sasa tuposhe chujio kwa ajili tutaka kutumia.
Kwa mpaka hapa tayari mchanganyiko umeshakamilika.
Ndio.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona tayari mchanganyiko umeshakamilika na tumeweka mafuta katika frying pan yetu. Kwa hatua inayofuata ni kuanza kuchoma hizi bajia. Kwa endelea kwa nasi ambapo utaona mwenyewe jinsi ya kuanza kuzikaanga hizi bajia.